So kama wewe unaishi duniani hapa na hauna vita yoyote, akili yako ni fupi, fupi kama fupi, fupi, fupi sana. Akili fupi ambayo haiwazi chochote. Yaani unachowaza wewe ni kula, kulala. Kula, huna chochote, huwazi kesho. Ukijitahidi ukiwaza sana unaweza kujenga nyumba. You are still a very young boy. Wewe bado ni katoto kadogo, unawazaje hicho? Think about helping people's life, changing people's life. Waza kuhusu kubadilisha maisha ya watu, weka furaha kwenye maisha ya watu, weka thamani, ishi maisha ambayo huna mia, lakini kuna mtu unajua anaishi kwa sababu yangu mimi. That's life.
Amen.
Maisha ya mtu hayapimwi kwa anachokimiliki, na ni utoto mkubwa sana kwa mtumishi yoyote anayeringia alichonacho. Hujui maana hata wokovu ulionao. Mtumishi unaonyesha gari unaomiliki, ni utoto wa hali ya juu sana. Yaani nikisema madhabahuni ya Bangaza kusifia, msinione hivi, nina hela kwenye account kiasi ambacho cha kutosha. Sasa inasaidia nini mimi? Wakati unaongea hayo, kuna maskini wa kutosha wapi? Hapo hapo ulipo. Kuna watoto yatima hawajui wanakula nini. Kuna vituo vya watoto yatima vingi. Na hapo hapo ulipo kuna watu hawajui hata kodi ya nyumbani kwao wanaishije. Na unasimama mbele yao umeshika microphone unawaambia gari unaomiliki na kiwango cha fedha ulichonacho. What for? Hiyo ndio kazi ya msalaba? Never. So maisha ya mtu mwenye akili ni yule ambaye anawaza nawezaje kuweka tabasamu kwenye maisha ya watu. Je, ni vibaya kuwa na fedha? Sio vibaya, lakini fedha yako hakikisha inakuwa kwa ajili ya maisha ya watu. Ukiona unaishi kwa ajili yako, wewe bado hujaanza kuishi. Yaani ukiona unaishi kwa ajili yako, unawaza pesa kwa ajili yako, nyumba kwa wewe bado hujaanza kuishi. Siku utakaposababisha mtu mwingine aishi, ndio siku umeanza kuishi. Yesu alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. So Yesu mwenyewe sio kwamba alikuwa maskini, ila alifanyika maskini. So uwezo wa kumiliki mali alikuwa nao. Kuna sehemu Yesu alisimama sehemu akasema namiliki hiki na hiki na hiki. Kuna sehemu alisimama akasema hivyo. Mtu yoyote anayesema namiliki ni mtoto, haijalishi ni kuhani, haijalishi ni prophet, haijalishi hata kama wewe una upako mkubwa kiasi gani, kama mali zako hawafaidiki watu na zimerundika sehemu na ukifa unaziacha, huna maana yoyote. Na ndio maana mpaka leo hujui TB Joshua alikuwa anaendesha gari gani. Hujui. Hatujui, hata kama alikuwa na ndege zake, ilikuwa kwa ajili ya mission, sio kwa ajili yake binafsi. Jamaa anakuja nchini kwetu hapa, nyie mnavaa masuti kwenda kumpokea. Yeye amevaa nini? T-shirt ya unaipata pale Dar es Salaam, sio unaipataje pale? Karume sijui. Na jinsi la mpauko la blue blue kama blue bahari hivi. Jamaa anatembea peku, wewe huoni aibu? Jamaa unakuja kumpokea na masuti umeniga tai. Alafu jamaa unamkuta yuko na anatembea peku na t-shirt ambayo unapata Karume na jinsi ya blue. That's life. Hayo ndio maisha. Mtu yoyote thamani yake haipo kwenye anachomiliki, ipo kwenye yale unayoyafanya kwa watu. Nikikupa simu yangu nikakuonyesha mambo kadhaa tu hapa.